Salama.
Kwema, naomba kuongea kidogo dakika moja tu. Chukue, unajua umeshachukua fomu. Ndio. Yaani unatetea kiti chako. Nini wananchi wa Kibakwe wategemee katika kiti cha kwako? Mwanzo.
Kwanza kabisa ni shukuru Mungu kwamba nimeweza kumaliza kipindi hiki cha miaka 5, na niseme tu ni kwa mafanikio makubwa, kwa sababu mambo mengi katika jimbo la Kibakwe tumeyafanya. Takriban maeneo yote sasa yanafikia kwa barabara, na tumetumia fedha nyingi sana kimsingi, kwa sababu barabara hizo zilikuwa nyingi haziwezi kufikika kwa miaka mingi. Kwa mfano barabara ya Lufu sasa inaweza kufika kwa gari yoyote ile, hata gari ndogo inaweza kufika. Barabara ya Galigali Rwanda ambayo na yenyewe inapitika na tumemwaga zege, lakini barabara ya Wota na yenyewe inapitika kutoka Kibakwe sasa hivi mpaka Wota ni dakika 10 tu. Kwa hiyo niseme tumefanya mambo mengi makubwa, lakini maeneo magumu kama Nzugiro pia barabara inapitika, lakini kulikuwa kuna changamoto kubwa ya barabara ya kwenda Mangaliza, mkandarasi yuko kazini na juzi nimetoka huko, barabara inapitika. Sisi kwa jimbo la Kibakwe changamoto kubwa yetu ni miundombinu ya barabara, na kwa kufanya vizuri katika eneo la barabara, maana yake tumesaidia sana uchumi wa watu, lakini pia uchumi wa wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo niseme tu kwa sasa na washukuru sana wananchi wa jimbo la Kibakwe kwa nipa ushirikiano, lakini ninarudi tena nikiomba ubunge, nikiamini kabisa kwa rekodi na kazi nilizozifanya wataniamini na kunipa kura zao zote. Kwa hiyo niwaombe sana wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Kibakwe wasiniache, kwa sababu bado wanahitaji kusaidiwa katika mambo mengi, na naamini kabisa kwa nafasi na uzoefu wangu nilionao naweza kuwasaidia vizuri zaidi kuliko wenzangu wengine ambao wanataka kuja kugombea nafasi hii.
Mheshimiwa, umezungumza kwamba umefanya kazi nyingi, lakini miaka 5 ijayo mbele wananchi wa Kibakwe wategemee nini kutoka kwako?
La kwanza kabisa wategemee ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mbande ambako sasa hivi ni njia panda ya Kongwa, Mpwapwa, Guruwe, Kibakwe, Rudi mpaka Chipogoro. Hivi leo ninavyozungumza, mtaalamu mwelekezi yuko barabarani anafanya kazi ya kufanya survey na kuhakikisha kwamba anasimamia vizuri ujenzi wa barabara. Lakini pia serikali imekwisha amua kwamba lazima barabara hii iwe ya lami. Na ndio maana nasema mambo makubwa kama haya yanapokuwa yameanza, watu waache wazee wa mila tuyakamilishe. Kwa sababu kusema kweli, mradi kama huo mkubwa wa barabara ambao Mheshimiwa Rais wetu Magufuli ametupa kama zawadi, na wengine walikuwa wanahoji kwamba mbona rais hajaja. Nataka niwaambie rais anagombea tena, Mheshimiwa Rais Magufuli, na juzi tumempendekeza wana CCM kwamba awe ndio ashike bendera ya Chama cha Mapinduzi kugombea urais. Watamuona kwa njia ya barabara ya lami hiyo ya kutoka Mpwapwa mpaka Chipogoro. Lakini niwahakikishie tu akipata nafasi wakati wote anaweza akaja, lakini tuko pamoja na tunazungumza vizuri, na niwahakikishie kwamba barabara itajengwa kutoka njia panda ya Kongwa, Mpwapwa, Guruwe, Kibakwe, Rudi mpaka Chipogoro.
Asante mheshimiwa. Katosha.